Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Hawa ni wajumbe wa chama cha wafanyakazi wa afya na serikali Tanzania TUGHE, wanaungana na watumishi wa kada zote hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu katika kikao cha pamoja chenye lengo la kuimarisha ufanisi wa kazi na kisha kukabidhi msaada wa shuka 37 kwa ajili ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo. Akizungumza katika kikao hicho, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu Dr. Matoke Muyenjwa amewataka watumishi kwa mstari wa mbele kutoa maelekezo kwa wagonjwa dhidi ya kujikinga na korona, huku akipiga marufuku msongamano wodini kwa ndugu wanaokuja kusalimia wagonjwa.
Tumekubaliana mgonjwa mmoja kwa mtazamaji au kwa mtu mmoja anayekuja kuona mgonjwa. Hatuhitaji zaidi ya mtu mmoja. Kwa kila visit ya kuja kuona wagonjwa tumeshakubaliana tokea kwa walinzi, wakuu wa vitengo na kila mtumishi tulisimamie hili. Ndani ya wodi hatutegemei kuona watu wamerundikana, mtu mmoja na mgonjwa wake. Na tumesisitiza kwa wodi ya watoto haitakiwi wale watu kuingia mle. Wale walioko humo watoke wawape habari za watoto wanaendelea.
Mara baada ya kikao, zoezi la kupokea shuka linafanyika huku kiongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu Zainabu Abdalla akishukuru.
Kwa kutupatia haya mashuka. Ni kweli tuna uhitaji kama hospitali mpya, tuna uhitaji zaidi, tunaomba waendelee kutuletea zaidi ili tuweze kukidhi haja ya huduma zetu. Kwa kweli tunashukuru sana na Mungu awabariki mlipotoa na Mungu awaongezee, tunawakaribisha sana.
Shukuru sana viongozi wa TUGHE mkoa kwa kuweza kutupatia msaada huu wa mashuka. Kwa kweli katika hospitali yetu ya mji Bariadi tulikuwa tuna uhitaji mkubwa. Sisi tunawashukuru kwa kuliona hilo. Mara ya kwanza walifika kutoa misaada, walituchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa hususan kina mama wajawazito, majeruhi, na tuna uhitaji mkubwa wa damu katika hospitali yetu ya mji Bariadi. Tunawashukuru kwa kuliona hilo.
Wakizungumza, viongozi wa TUGHE mkoa wa Simiyu wamesema wataendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta afya ili kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kwa niaba ya TUGHE, kamati ya mkoa pamoja na kamati zote za wanawake, basi hospitali yetu tunaipenda, tumeamua kutoa haya mashuka. Tumeona sisi kama wadau wa karibu kuna uhitaji, tulete haya mashuka ambayo yatatusaidia na sisi wenyewe kama wagonjwa, lakini pia na wagonjwa ambao waliopo na watakaoendelea.
Hata mimi pia naweza nikaugua, nikaja nikalazwa, nikayatumia mashuka hayo. Kwa hiyo ni jambo tulilojiorganize wanachama wa Chama cha Wafanyakazi Tanzania TUGHE mkoa wa Simiyu kwa ajili ya kuleta mashuka hayo katika hospitali hii ya mkoa wa Simiyu.
Jumla ya shuka 37 imegharimu kiasi cha shilingi 600,000.